Hongera kwa show.
Asante sana.
Umepiga show moja matata sana. Unapata wapi hiyo energy? Maana Dullah umepanda mchana, lakini umepanda tena usiku, vibe ni ile ile na imeongezeka.
Mchana nilipanda kama mtumishi wa serikali kitengo cha burudani, nikawapokea baadhi ya wageni rasmi na watumishi wenzangu wa serikali.
Okay.
Usiku hata ndo nikaja kama msanii.
Okay.
Yeah.
Dullah, nataka tuongelee sehemu ya performance yako ambayo umepiga magoti na kumwombea dua rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini umefanya hivyo?
Ile ni dua tunamuombea mama, ndio maana nikasema kila siku naomba dua nchi wasichukue wapinzani, na namuombea Mama Samia asiondoke madarakani. Najua maadui wengi sana, Mola mpe nguvu ya kupambana, anayofanya anaonekana, yeye ndio zawadi yetu kwa Maulana. Kwa hiyo ilikuwa kuna kila sababu ya kupiga magoti, sababu dua ni kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kuongea na Mungu tumesimama na vibe zetu. Ndio maana nikawaamuru watu wapige magoti na wote wameonyesha mapenzi kwa Mheshimiwa Rais. Kweli wakapiga magoti, hata meza kuu pia waliheshimu kile kitu. Yeah.
Okay. Una kipi cha kumwambia Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa kuandaa tamasha kama hili?
Kwanza niseme tu nimshukuru kwa sababu hili ni tamasha ambalo linamheshimisha Bibi Titi kutokana na ubora au aina ya ubora aliyokuwa nao katika uongozi, sawa, katika kutetea haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo tunashukuru yeye kuanzisha jukwaa hili na tunashukuru pia na namna ambavyo anawapenda wananchi wake. Mimi mwenyewe natamani nisiondoke, ni vile tu nina show nyingine inabidi niende, lakini najiona kabisa niko nyumbani. Hata nilipokutana na Mheshimiwa Mchengerwa aliniambia kabisa jisikie huko nyumbani muda wowote, we njoo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo nimefurahi kiukweli. Mheshimiwa ana upendo sana na wananchi wake. Ng'ombe 60 zimechinjwa, umesikia au ndo lilala? Ng'ombe 60.
Na mimi nimekula.
Wewe ukichinja mbuzi mmoja unatupostia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Hii ni aina tofauti ya upendo ambao wanaionyesha kwa wananchi wake. Yeah.
Kuna msanii alikuwa na perform wakati wewe tayari umeshuka. Ni msanii wa hapa hapa Rufiji.
Yeah.
Amekiamsha, ni msanii wa Singeli. Wewe kama kaka, tunafanya nini kwa mdogo wetu?
Nimewambia watu wachukue namba yake hapo kama umeona. Yeah, mimi napenda kusupport talent. Yeah, kwa sababu moja ya mipango nilokuwa nao sasa hivi ni kusaini msanii wa Singeli. Hii naomba ikae exclusive kabisa. Soon na saini msanii wangu wa Singeli, kwa hiyo si saini kwa sababu tu nionekane Dullah Makabila na msanii, yani nitake sifa tu. Na saini kwa sababu nataka kuongeza nguvu kwenye muziki wa Singeli, nataka pia kusaidia vijana wenzangu ambao wana talent na wako mtaani. Kwa hiyo kupitia yeye kuna wengine watapata ajira kupitia yeye kama DJ wake, mpiga picha wake, sio unanielewa? Kwa hiyo naamini kuna kila haja ya mimi kuwa na msanii.
Kwa hiyo Dullah ana lebo sasa hivi, lebo ya muziki.
Ya, lebo ipo, lebo ipo, lebo ipo, Makabila Empire, Makabila Empire.
Inaitwaje? Oh, hongera sana.
Ya, ni vile tu yaani wewe kama hivi una dawa, yani hivi vitu sio vya kuropoka. Nashangaa tu nimeviongea. Ya, kwa hiyo hivyo. Tusubiri tu wakati utafika, kila kitu kitajulikana. Yeah.
Thank you for your time.
Thank you.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.